Mtazamaji, idadi ya mabinti ambao wanaoendelea kukumbatia ubunifu ili kujiajiri inaendelea kuongezeka kila uchao kama mojawapo ya njia ya kujitafutia riziki. Kwenye makala ya juma hili ya Kazi ni Kazi, Fredrick Muoki amepatana na anamwangazia Modesty Kathure ambaye amekumbatia kazi ya kusanifisha mmea wa shubiri na kutengeneza bidhaa za kujirembesha. Tazama.
Biashara ndogo na za kadri zimeendelea kuchangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Na kwenye makala juma hili nimepata nafasi ya kipekee ya kusemezana na binti wa makamu ambaye amebobea katika kazi ya kusanifisha shubiri ili kutengeneza bidhaa za kujirembesha. Nitakuwa nasemezana naye atueleze safari yake imekuwa vipi, changamoto ambazo amekumbana nazo na ushauri wake kwa mabinti wengine pale nje ambao wangependa kufanya kazi kama yake. Njoo nami.
Naitwa Modesty Kathure, mwana sayansi, mwana kemia huku Sheth Organics, kampuni ya Sheth Organics. Kazi yangu hapa ni ya kutengeneza bidhaa kama sasa production manager wa Sheth Organics. So tunafanya kila kitu, tuna make sure imefika quality ambayo inahitajika. Bidhaa zetu tunanunua kutoka kwa wakulima, tunazitengenezea hapa. Katika kila jambo ambalo tunafanya lazima kuwe na ukaguzi, ndio tu unajua kufika quality especially ya ngozi ambayo inadili na ngozi ya watu, hiyo pia lazima muangalie sana tena sana. Na so kuna ile yenye tunafuata kuanzia kwa wakulima wanachokitumia hadi tunapochukua matawi kama ni aloe vera, tuna make sure that tumeiproduce hapa, tume meet standards fulani za KEBS, tume meet standards zote zenye unaweza tumia kwa ngozi yako. Kazi yenyewe huanzia kwa usafi, lazima tufanye usafi, then tunaingia kwa kukata. Tukishakata tunaingia kwa the filleting machine. The filleting machine inatoa ngozi ya juu na ya chini. Tunabaki na hiyo ngozi ya katikati, hiyo ndio tunayopeleka kwa pulping. Tunaiosha then tunaipeleka kwa pulping machine. Kwa pulping machine hapo ndipo sasa tunapotoa the extract. Tunaipeleka kwa pressure vessel, tunafanya the filtration, tena tunaitengeneza gel ama juice kwa wanaotaka juice. Kwanza inaanza na the quality. Unajua kitu yenye itauza ngozi ya mtu si kitu ya kucheza nayo. So tunaanzia na hapo. Tena wakulima siku hizi unajua pia wao wale wengi wametoka sasa kwa kupanda zile vitu zenye tumezoea, walitoka kupanda hizi vitu za kasta. So siku hizi wanapanda tu mahindi na maharagwe. So tunarudi huko tena kuwahimiza wapande kasta, wapande olive, zina pesa. Kazi inayokulisha ni kazi ambayo hata ukitoka hapo unaweza enda uanze kazi yako. Ndio, ni kazi nzuri. Ikifika kwa market sana, tunajaribu kupata wateja wengi. Unajua pia wateja ndio wanaostahimili katika biashara. So mnakuzana wenyewe kwa wenyewe. Naam, kwanza kufikia wateja ambao wanahitaji either aloe vera ama hizo the natural oils in large quantities, in bulk. Wakuje tena, bei zetu ziko sawa kabisa. Bidhaa zetu tunaweza deliver. It is both for local use and also for the international use. For the clients who are maybe outside Kenya, it can still be delivered to them. Na pia kwa wale nao nchini hapa, unaweza zipata through our Instagram, Sheth Organics. Unaweza zipata through our Facebook, bado inaitwa Sheth Organics. Just want to encourage the young ladies out there to always feel empowered. Na kazi zote ni zetu sote, tuzifanye.
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi. Tusizibague sababu wewe ni kike ama kiume. Tuzifanye tu.
Kuna kasumba potovu ambayo imetamalaki kwenye vinywa vya wengi kwamba kuna baadhi ya kazi ambazo zimechaguliwa wanawake na zingine zikatengewa wanaume. Lakini jinsi Modesty Kathure alivyoelezea safari yake imekuwa katika hii kazi ya kusanifisha bidhaa za ulimbwende, anakumbusha kwamba usibague ama kuchagua kazi. Ni hayo tu kwa sasa, hadi makala yajayo.